Na uchawi huu, uchawi huu, tunashindwa kuishi kwa
Ni kipi kilichofanya mpaka Miriam umempoteza?
Siwezi nakwambia mpaka malengo yangu yakamilike.
Una malengo gani?
Endapo utakubali kushirikiana na mimi, utajua malengo yangu.
Unataka ushirikiane na mimi kwa lipi? Na nawezeje kushirikiana na mtu ambaye hata amegoma kuniambia yeye ni nani?
Nitakwambia endapo utakubali kushirikiana na mimi.
Oh. Labda nikwambie kitu. Usijidanganye na usizanie kichwani mwako kama nitakuja kushirikiana na mtu ambaye amegoma hata kuniambia jina lake vizuri. Na siwezi kukaa aidha kushirikiana na mtu ambaye hataki mimi nimtambue. Weka akilini. Sijui unanielewa? Nafika ukihitaji ushirikiano wangu, uwe uko tayari kuniambia kila kitu na maswali yangu yote uyajibu. La sivyo, siwezi kushirikiana na wewe.
Na uchawi huu, uchawi huu, tunashindwa kuishi kwa amani. Wanakijiji tunateseka jamani, mbizana kila kukichana visa watoto wadogo wanateseka njoo.
We Peruzi, umekosa magenge ya kuvutia kubangi, unakuja kuvutia hapa nyumbani bangi kweli?
Wa bibi, hebu acha mazoea basi. Hivi kwa nini kwanza unaogopa bangi? Wa bibi wewe, au ni mchawi? Mbona unaogopa bangi? Afu bibi, nilikuwa kwa siku moja. Kwa vitu vingi nakukumbuka. Afu bibi, unaweza kuniambia kifo cha wazazi wangu kilisababishwa na nini? Sina kuuliza wewe hapo. Kila siku nikikuuliza hili swali unanikalia kimya. Kama unielewi vile, nakuuliza hivi, wazazi wangu walikufa kifo gani?
Hivi wewe ukivuta bangi zako ndipo nakumbuka kuniuliza mambo ya vifo ya wazazi wako?
Lazima nikuulize, nahitaji kujua. Naomba tena uniambie sasa hivi. Nahitaji unijibu kabisa, maana nahitaji kuelewa. Mimi nakuuliza unanyenyuka bibi.
We vipi? Hem, niachie. Niachie. Mchawi mkubwa wewe.
Washington. Shengtai, naomba tofauti zetu zimalize. Kama kuna sehemu nilikukwaza, naomba unisamehe. Mimi ningeomba unisaidie kitu kama hautojali.
Unataka kitu gani nikusaidie? Ni kitu gani hicho?
Unaweza kuwa unajua mdogo wangu alipo.
Mdogo wako mimi sitambui na wala hata sijui.
Wewe na Esta mpo vipi? Yaani wewe na Esta mkoje?
Oh. Esta mimi ni rafiki yangu.
Oh.
Lakini huyo Esta unayemwongelea wewe ni mtu mwenye mauzauza sana, na ukiniambia hivyo ni kama vile unanichanganya. Huyo Esta tambui kuwa kama ni jini au ni pepo.
Ina maana yawezekana mdogo wangu akawa amechukuliwa na huyo Esta.
Feruzi,
Yeah.
kuhusu swala la mdogo wako sitambui chochote, na kuhusu swala la Esta mimi namuona tu. Sasa ukiniambia mimi nikwambie kuwa kwamba huyo mdogo wako amechukuliwa na Esta, ni kama vile unanichanganya.
Hivi unajua hakuna mtu mwingine ambaye ana ukaribu na Esta zaidi yako wewe? Na kwa nini usijue chochote kuhusu Esta? Au unataka kunificha?
Sasa unamaanisha nini? Unanituhumu mimi?
Sina maana hiyo, isipokuwa nimekuomba kama msaada, kama hutojali.
Sasa labda nikwambie kitu. Mimi ni mwanafunzi na huyo Esta ni mwanafunzi. Hivyo basi tambua mimi yule tunafahamiana kama wanafunzi tu.
Lakini kwa macho yanayoona yanaelewa wewe na Esta kuna kitu kati yenu watu wawili kinaendelea. Kama unanificha mimi kama mwanaume mwenzako, basi inshallah.
Kuhusu mdogo wako najua alipo.